Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu anajibu swali langu 430, pamoja na mambo mengine amesema kwamba mitaala itaendelea kuboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba mitaala iliyopo sasa hivi imekuwa condensed au imehuishwa, kwa maana ya kwamba sasa mitaala ni ya kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Lakini Mheshimiwa Waziri hapa amesema sasa tunafuata sheria ya mwaka 78 ambapo elimu ya msingi au elimu ya msingi kwa maana ile ya primary itakuwa darasa la kwanza mpaka la saba. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ninapoongea baada ya swali lile nimepata simu, lakini hata wenye shule humu ndani wamenifuata, wamepata mtafaruku kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mitihani ya darasa la 4 tayari imeandaliwa kwa syllabus hii ya darasa la kwanza mpaka la sita. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu sasa, kwa sababu ya mtafaruku, nilikuwa naomba mwongozo wako ili wizara iweze ama kutoa waraka ama kueleza sasa wanaenda kutengua ile mitaala iliyokuwepo na nini sasa kitaendelea, kwa sababu kwa kweli imeleta matatizo makubwa sana katika elimu yetu. Ni hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana mwongozo wako ili tuweze kujua elimu yetu inaendeshwa kwa namna gani.
Ninashukuru kwa kunipatia nafasi ili niweze kujibu mwongozo ambao umeombwa na Mheshimiwa Susan Lyimo, na mwongozo wake unahusiana na mitaala ya elimu ya msingi. Kwanza nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu vizuri kwamba elimu ya msingi ni miaka 7 kama ambavyo imeainishwa katika sheria ya elimu ya mwaka 1978. Na kuhusiana na mitaala ambayo inatumika kwa sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu vizuri kwamba inaendelea kutumika mitaala kwa miaka 7. Kwa hiyo hoja yake ya kwamba tufute, tuandike waraka wa kufuta mitaala inayotumika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna waraka wowote ambao uliandikwa na kusema kwamba elimu itakuwa ni miaka 6. Kwa hiyo hakuna jambo lolote la kufuta kwa sababu elimu ni miaka 7 na sheria haijabadilika, inaonyesha kwamba elimu ni miaka 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna mchanganyiko wowote, ni mchanganyiko ambao mtu ameamua kujiwekea kichwani mwake mwenyewe, kwa sababu hakuna waraka wowote ambao uliandikwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna jambo lolote la kufuta, kwa sababu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu mabadiliko ya sheria yanafanywa ndani ya bunge hili. Serikali haijawahi kuleta mapendekezo ya mabadiliko yoyote ya sheria.